Great I Am is here. The Lion of the tribe of Judah is here. The great I Am is here. We need to worship Him.
Saa ya mateso mpendwa, ukiona mtu yuko jirani na wewe mtukuze Bwana. Kwa sababu saa ya mateso, mateso yana tabia ya kuondoa watu. Dhiki na tabia ya kuwafukuza watu kwenda mbali na wewe. Ukiona mtu amekushika mkono wakati wa kuteseka, mshukuru Mungu, maana ni Simoni Mkirene, Mungu amemuinua kwa ajili yako. Lakini wakati wa mateso, wakina Petro wanaweza wakakimbia, kila mmoja akakuacha. Na wengine hata wakajifanya hawakujui tena. Usiombe upanga unyanyuke. Ukiona upanga umenyanyuka, mwambie Mungu, niinulie Simoni Mkirene, mtu ambaye atanisaidia wakati wa kupita ili pito nitakalopitia. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Karibu kae. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Jumapili nyingine ambayo Bwana ameifanya ili tuweze kumwabudu, tuweze kumtumikia, na yeye pia kama baba aweze kuja kwetu na kunena na kujifunua kwa watoto wake. Haleluya. Basi chukua Biblia yako tuweze kuingia mbele za Bwana kujifunza yale ambayo Bwana anataka tujifunze kwa siku ya leo. Jambo ambalo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu tuweze kushirikiana ni juu ya mateso na vyanzo vyake na sababu zake. Mateso na vyanzo vyake na sababu zake. Mungu asifiwe. Unapokutana na kitu kinachotesa, ni vizuri kuelewa sababu iliyoko nyuma ya hayo mateso. Kabla hujaelewa sababu, hutapata mlango wa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu asiyepitia mateso, ila mateso yako ya tofauti. Kuna mtu hapiti kwenye hili, lakini anapita kwenye hili. Lakini kila aliyoko duniani ana muda fulani wa kupita mahali. Yeyote, hata kama uko karibu na Yesu kama pua na mdomo, kuna saa ya kuteseka. Kuna mtu ninaongea naye. Maana kuna watu wengine wakipitia mateso wanafikiri Yesu amewaacha. Haimaanishi kwamba ukiokoka, haimaanishi kwamba ukiwa rafiki wa Yesu hutateseka. Hiyo haimaanishi. Na saa nyingine inaletea watu wengine kukata tamaa kwamba Mungu, kwa nini nakupenda namna hii? Kwa nini nakutumikia namna hii? Kwa nini najitoa kwako kwa viwango namna hii? Lakini kwa nini mateso haya yaendelee? Sio kila kuteseka ni kubaya, japo kila kuteseka kunaumiza. Umesikia kitu nimesema? Msalimie mwenzako, mwambie sio kila kuteseka ni kubaya, japo kwa kila kuteseka kunaumiza. Ubaya wake ni kwa sababu ya yale maumivu unayoyasikia, lakini ukielewa sababu iliyoko nyuma ya hayo mateso, mengine unaweza ukayapigia vigelegele.
Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa ni muhimu wakati unapoteseka ujue, okay, chanzo cha hili teso ni wapi? Okay, sababu zake ni nini? Maana kama chanzo umekijua, lazima ujue na sababu zake. Ukishajua chanzo na sababu, ni rahisi sana kukabiliana na hiyo hali iliyopo. Kuna hali nyingine sio ya kuomba iondoke, ni ya kuomba neema ya Mungu ya kukuwezesha. Kwa sababu kuna mateso mengine hayaondoki mpaka yamemaliza kile alichotumwa kufanya. Kuna mtu ninaongea naye. Haleluya. Okay. Karibu tuingie kwenye maandiko. Vyanzo vya mateso na sababu za kuteseka. Chanzo kinachotokana na haki, kwa sababu ya viwango vipya ambavyo viko mbele yako, au upinzani wa adui kwa ajili ya kile adui anaona mbele yako. Tunazungumza juu ya vyanzo vya mateso na sababu za mateso. Chanzo mojawapo ni mateso ambayo chanzo chake ni kwa ajili ya haki, kwa ajili ya haki. Na haya mateso ambayo chanzo chake ni haki, ndani yake yana sababu moja, kwa sababu ya kiwango ambacho Mungu anataka kuchukua. Lakini kingine ni vita ya adui kinyume cha kile anachoona mbele yako. Adui akiona kitu mbele yako, anapambana na hicho kitu leo. Kuna vita vingine unapitia leo, lakini ni kwa ajili ya kesho yako. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Mateso ambayo chanzo chake ni haki. Fungua Biblia yako kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 34 mstari wa 19. Elewa vyanzo na sababu. Ukielewa chanzo na ukaelewa sababu, kuna mateso mengine hayatakusumbua. Haleluya. Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na yoyote. Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mangapi? Ni mengi. Sasa unajua kuna watu ambao wameshajiwekea kwamba wakishaitwa wenye haki mbele za Mungu hawawezi kuteseka. Na wakiona mateso wanafika mahali wanaona kama Mungu amewaacha. Na unajua wanajisachi dhambi mpaka kwenye kiatu na hawaoni. Alafu anasema Mungu, kama mimi ni mtakatifu mbele zako kwa namna hii, kama mimi najitoa kwako kwa namna hii, kama mimi nafanya 1 2 3 kwa ajili yako, Mungu, kwa nini huoni hapa ninapopitia? Biblia haijasema ukiwa mwenye haki hutateseka. Tena Biblia inasema mateso yako ni mengi. Najua mengi maana yake likitoka hili linaweza likaingia lingine. Mungu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikize vizuri ili huo moyo wako ufike mahali wakati mwingine ukikutana na vitu uvipuuze tu. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inaweka wazi kwamba kuna mateso ambayo chanzo chake, kiini chake, sababu kina chimbuko lake ni haki ambayo iko kwa mtu. Kwa hiyo yale mateso yanaambatana na haki. Unapokuwa mwenye haki, kuna mambo mengine utapita kwa sababu ya haki yako. Sasa zile sababu za kupita kama mwenye haki ndizo unazotakiwa uzielewe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Okay, pito la haki. Kuna kitu linatengeneza. Na wakati likitengeneza, huwezi kujua linatengeneza kitu mpaka litakapomaliza kile kitu. Matokeo ndio atakayokupa kujua, okay, kwa nini kumbe nilikuwa nateseka kwa sababu hii. Mungu wetu asifiwe. Sasa kabla sijakupeleka kwenye sababu za mwenye haki kuteseka, maana tumeshaona kuna mateso ambayo vyanzo vyake vinatokana na haki. Kuna mambo nataka nikuwekee kidogo yakae vizuri kwako. Wito wetu wa kuokoka, wito wetu wa kuwa wana wa Mungu umeambatanishwa na mateso. Nimesemaje? Wito tulioitiwa kama wana wa Mungu ndani yake umeambatanishwa na mateso. Maana yake ukishaitwa kuokoka, kitu mojawapo ambacho huwezi kukwepa ni kuteseka. Kuna mtu ninaongea naye, salimia mwenzako, mwambie ukiitwa kuokoka, moja ya kitu ambacho huwezi kukwepa ni kuteseka kwa ajili ya Bwana. Kitabu kile cha waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 20 na 21. Saa ingine ukiona mateso yanakuandama, wewe tafuta tu kwa nini nateseka, na haya mateso dirisha lake yanakoingilia ni wapi. Kisha gundua, unaweza ukafika mahali ukarelax. Bwana Yesu asifiwe. Inakupa utulivu hata kama mateso hayajaondoka. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha waraka wa Petro, sura ya waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 20 na 21. Anasema, kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi, lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Kwa sababu ndio mlioitiwa. Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfate nyayo zake. Yesu aliteswa, yale mateso akatuachia kama nini? Kama kielelezo, ili tufate nyayo zake. Kitu tunachotaka uone, anasema maana ndicho tulichoitiwa. Maana yake ndani ya wito tulioitiwa, ndani yake mateso yapo. Na Biblia inasema kama vile huyu tunayemfuata, kama vile huyu tunayemwamini alivyoteseka, anasema na sisi pia ametuachia kielelezo. Maana yake na sisi tutafika mahali tutateseka. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kuteseka kwa mtu wa Mungu ni jambo la kawaida. Najua nataka nikuhamishe kwenye roho ya malalamiko na manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati ukiwa kwenye mateso ukinungunika unakaza mateso. Biblia inatuambia wazi kwamba kuteseka kwa ajili ya Bwana huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Na akasema ni sehemu ya wito, ni sehemu mojawapo katika yale tuliyoitiwa. Ndio maana Ayubu alifika mahali akamwambia mke wake, tupate raha tu kwa Mungu, tupate tu mema. Ni kama alikuwa anamwambia mama, hatujaitiwa tu tupite katika barabara ya lami. Kuna saa tunapita kwenye magorogeshe, kuna saa tunapanda milima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umezoea kutembea katika mazingira fulani, yakijitokeza mengine yanaweza yakakupa shida. Lakini kwa kweli safari ya kwenda mbinguni hatupiti kwenye mazingira yanayofanana wakati wote. Tutakutana na mazingira mengine yasiyofanana na mazingira tuliyokuwa tunapitia. Mazingira yakibadilika, moyo wako usibadilike, endelea kumshukuru Mungu na endelea kusonga mbele pamoja na Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Haya yameandikwa ili tutakapokutana na mateso tujue kwamba mateso yapo. Zamani huyo mtu anaye nani simu, naomba zima simu. Tulishaongea hicho kitu. Haleluya. Mungu asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie unapitia nini. Kuna wengine wakiteseka wanafika mahali wanaweka mpaka mgomo wa kuomba. Anasema Mungu, kama nimeomba na bado mateso yapo, kuomba kuna faida gani? Mpendo, kuomba si ili mateso yaondoke. Kuomba unaimarisha mahusiano yako na Mungu. Mahusiano yako na Mungu yasibomolewe na kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Wathesalonike wa kwanza 3 mstari wa 3. Jamani, wana wa Mungu, kuteseka kupo. Tuko kwenye ulimwengu ambao huwezi kuepa mateso moja kwa moja. Saa nyingine ni kama Mungu anakuwekea pause. Maana Biblia inasema Mungu anafanya na mlango wa kutokea. Lakini elewa, likimaliza kutokea moja haimaanishi kwamba ndio umemaliza. Mungu anaweza akakuwekea pause ya miezi, anaweza akakuwekea pause ya mwaka au miaka, lakini baada ya muda litaibuka lingine. Likiibuka lisikushangaze. Kwa sababu Biblia haijasema mateso ya mwenye haki ni machache, ni mengi. Jamani, kuna mtu ninaongea naye. Ukifuatilia maisha ya watu waliotembea na Yesu huku duniani, ni wachache sana ambao hawakutana na kuteseka. Wengine waliteseka mpaka pointi ya kifo, na wengine wakafa vifo vya aibu sana, na wengine wakafa vifo vya mateso sana. Walikufa mateso ambayo hata wahalifu hawateswi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Wathesalonike sura ya 3 mstari wa 3, mtu asifadhaishwe na dhiki hizi, maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa twawekewa hizo. Mtu asifadhaishwe. Kwa nini Biblia inazungumza juu ya mateso kwa mwenye haki? Ni ili akikutana nayo asifadhaike. Kwa sababu moja ya kitu kinachomvaa mtu haraka ni kufadhaika. Wakati unapopita kwenye hali ambayo sio nzuri, kuna fadhaa inakukamata, moyo wako unafadhaika. Na Paulo anawaandikia Wathesalonike, anawaambia Wathesalonike, dhiki tumewekewa. Unajua kitu ambacho umewekewa maana yake huwezi kukwepa. Wana wa Mungu, tuko pamoja. Sema dhiki siwezi kuikwepa. Anasema tumewekewa. Kama vile yalivyowekwa mengine mbele yako, pia na dhiki imewekwa. Maana yake kuna wakati utakumbana nayo tu. Ni kitu kiko kwenye barabara unayoitembelea. Siku moja Mungu akamwonyesha mtumishi wake anaitwa Ezekiel, akamwonyesha barabara anayopita, akamwonyesha miiba na michongoma, akamwambia hiyo ndio barabara yako. Akamwambia miiba na michongoma inakuotea. Maana yake anamwambia ukikutana nayo isije kukusumbua kwenye utumishi wako. Maana kuna watu wengine wanafika mahali wanasema, Mungu kwa kweli kama nateseka namna hii ni wewe umeniita. Ni Mungu amekuita. Ndani ya wito wako Biblia inasema na mateso yapo. Iwe ni wito wa utumishi, iwe ni wito wa kuokoka, ndani yake kuna mateso. Nani alikwambia, nani alikufundisha kwamba hutateseka ukiokoka? Okay, wakati ukihubiriwa unaweza ukaambiwa njoo huku kwa Yesu, maana huku kwa Yesu ni raha tu.
Hatuwezi kukuonyesha ubaya wakati tukikutafuta. Ila ukiingia huko tunakupeleka shule. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati ukitafuta samaki, huwezi kuileta samaki, huwezi kukamata samaki na ndoana tupu. Lazima umwekee chambo. Kwa hiyo ndio maana wainjilisti wana maneno mazuri ya kukuvutia ili uje huku. Sasa ukija huku tunaondoa chambo. Tunakuonyesha ndoana halisi. Jamani, kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Paulo anawaambia jamani, msije mkafadhaika. Msije mkafika mahali mkakata tamaa. Msije mkafika mahali mkachoka kiroho. Dhiki tumewekewa. Dhiki tumefanya nini? Tumewekewa. Sasa hatujui dhiki yako itapita wapi, lakini dhiki unaweza ukakutana nayo. Anavyokutana nayo huyu sio ndivyo anavyokutana nayo mwingine. Kila mmoja anakutana na mateso na dhiki kwenye kona tofauti. Jamani, kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nachotaka nikuonyeshe ni namna ambavyo Biblia imeweka bayana kwamba hatuwezi kukwepa dhiki, hatuwezi kukwepa mateso. Yapo. Haleluya. Mungu wetu asifiwe. Kama vile huwezi kukwepa mchana na usiku. Tunajua mchana na usiku huwezi kukwepa. Hakuna namna kutakuwa mchana kila siku kwa masaa yote. Lazima ikiwepo kipindi cha mchana, lazima kiwepo kipindi cha usiku. Na ndivyo kuna kipindi ambacho ni cha mchana, hicho ni kipindi chako cha raha. Kuna saa giza linafunga, hicho ni kipindi chako cha dhiki na mateso. Na haviepukiki. Kama vile huwezi kuepusha mchana na usiku, mateso pia huwezi kuyaepuka. Kwa hiyo kuna masaa mengine Mungu anakupa kutembea kwa neema fulani. Kuna masaa mengine unakutana na vitu vinakuchanganya. Na kuomba tu usichanganyikiwe, maana hayo ni majira ambayo utapita nayo, lakini elewa kesho tena kutapambazuka, alafu utakutana na mchana tena. Hakuna usiku wa jumla. Wana wa Mungu, kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kila jambo unalopitia lina pambazuko lake baadaye. Haijalishi utapita kwa muda gani, lakini elewa kuna asubuhi yake. Na asubuhi ikifika, nuru ya Bwana inakuangaza, teso linaondoka, unaanza kupata raha nafsini mwako, unatembea tena. Lakini ukitembea, elewa bado kuna usiku utakuja tena. Mungu asifiwe. Wana wa Mungu, kuna mtu ninaongea naye. Msalimie mwenzako, mwambie usifadhaishwe na dhiki. Mwambie tumewekewa hizo. Bila kujali itapita kazini, itapita nyumbani, itapita wapi. Wakati dhiki ikija haichagui pa kupita, inapita pale inapotaka kupita. Na sio wewe unachagua kwamba ikija ipite wapi. Kwa sababu wakati ikija haikuombi ruhusa. Hivi kuna mtu ninaongea naye. Sema wakati dhiki ikija, huwezi jua itapita wapi. Inaweza ikapumulia popote. Ila wewe ukiona unajua, dhiki umeshakuja. Sawa, nimekuwekewa. Wacha niendelee na kazi zangu. Isikunyime raha. Unajua kitu ambacho umeshawekewa, unajua kabisa nitakutana nacho. Ni kama Mungu alituadjust ili tukikutana na vitu fulani mioyo yetu isije kainama, akili zetu zikachanganyikiwa. Ukiona imekuja unasema, kumbe umeshafika eh? Sawa. Unajua okay, ni ya kitambo. Na Biblia imesema hivi hivyo, ni dhiki lakini ya kitambo. Maana yake kuna muda itafika mahali itanyanyuka, itaondoka. Na ghafla mazingira mengine yanaota pale. Msalimie jirani yako, mwambie usichanganyikiwe wakati wa dhiki.
Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu kile cha Yohana 16:33. Dhiki, mateso ni sehemu mojawapo ya mambo ambayo huwezi kuyaepuka, huwezi kuyaepuka, huwezi kuyaepuka. Hata kama wewe ni besti wa Yesu, kuteseka ni lazima. Yaani hata kama pale kwenye kiti cha enzi baada ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni wewe, kuteseka kupo. Bwana Yesu asifiwe. Maadamu tuko huku duniani, kuteseka kupo. Mateso yataisha tukihama huku, lakini hakuna atakayekwepa mateso maadamu bado yuko kwenye mwili. Haleluya. Okay. Yohana 16:33 anasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mna dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Neno kubwa sana hili. Kumbuka ni Yesu mwenyewe anaongea. Anasema nimewaambia hayo ili muwe na amani ndani yangu. Maana yake ni kama nakwambia, ukikutana na dhiki, tunza amani yako. Jamani, kuna mtu ninaongea naye. Paulo amesema tusifadhaike. Yesu anasema muendelee kuwa na amani ndani yangu. Kuwa na amani ndani ya Kristo maana yake kwa kadri dhiki inavyozidi na wewe zidi kuzama katika Kristo. Kwa kadri unavyozama katika Kristo, katikati ya dhiki unasikia raha. Ngoja nikwambie, ukiona katikati ya dhiki unapata shida moyoni, maana yake kiwango chako cha kuwa katika Kristo kimepungua. Wakina Petro walikamatwa wakachapwa fimbo, tena wakachapwa sana na Biblia inasema wakatoka pale wakiwa wana furaha. Unafurahiaje fimbo? Wakina Paulo na Sila walipigwa. Paulo alisema alipigwa fimbo 40 kasoro moja, fimbo 39, alafu yuko kwenye mikatale na amelazwa kwenye sementi. Anapata wapi namna ya kuimba na kuomba katikati ya mateso na maumivu makali namna hiyo? Unapokuwa kwenye dhiki alafu umezama katika Kristo, kuna amani inayokufunika kiasi ambacho yale mateso hayaonekani kuwa kitu tena kwenye maisha yako. Ndio maana anasema muwe na amani ndani yangu. Maanake ukipoteza amani katika Kristo, kuna namna dhiki inaweza ikakuharibu. Watu wengi sana dhiki ikiondoka inawaacha wakiwa hoi sana kiroho. Lakini Bwana anataka dhiki ikiondoka, dhiki ikuache ikiwa kwenye level fulani. Kuna mtu ninaongea naye, dhiki inatakiwa ikikuondoka, hata kama ni shetani ameileta, akuone kwenye level ambayo anajuta kukuletea ile dhiki. Kwa sababu anasema kama nisingemletea ile teso, asingekuwa amefika pale. Mimi nilifikiri namkomoa, kumbe nampandisha. Kwa sababu ulipokutana na hiyo dhiki uliingiza gia ambayo hujawahi endesha hilo gari lako. Badala ya kuona gari likisinzia, anaona spidi imeongezeka. Wewe nikwambie, adui akiona akikuletea dhiki unatambaa, kila siku atakuletea. Maana lengo lake ni ili utambae. Jamani, kuna mtu ninaongea naye. Biblia inasema Yesu akasema ulimwenguni mna nini? Mna dhiki. Alafu anasema jipeni moyo. Hivi mtu akikwambia jipe moyo, ana maana gani? Waswahili. Mtu akikwambia jipe moyo, si ni Kiswahili jamani?
Baba anasema uwe jasiri. Mwingine? Amesema usikate tamaa. Mwingine? Kumbe Kiswahili ni kigumu. Mama amesema uvumilie. Mwingine? Jitie nguvu. Songa mbele. Maneno mengi hayo yote yanakupa picha ya kwa nini Bwana alisema jipe moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwa nini alisema jipe moyo? Maana yake mahali pa kwanza panapoharibika ukiwa kwenye dhiki ni moyo wako. Usipojua kuulinda moyo wako wakati ukiwa na dhiki, dhiki ikiondoka moyo uko ICU. Mungu asifiwe. Maana yake ni kama nakwambia moyo wako usipate shida, moyo wako usipoteze tumaini, moyo wako usipoteze imani, moyo wako usipoteze furaha, moyo wako usipoteze amani. Jipe moyo, mimi nimeshashinda. Ni kama nakwambia na wewe utashinda, nimekutangulia kushinda, na wewe ulioko ndani yangu utashinda. Jipe moyo. Hebu mpe 5 jirani yako, mwambie jipe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unapitia wapi, haijalishi unaenda kupitia wapi, jipe moyo. Uwe na moyo mkuu. Biblia inasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye Bwana aliyetupenda. Usipojipa moyo, dhiki itakukata miguu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la kutiwa moyo ni ili uweze kusonga mbele hata kama dhiki bado ipo. Maana yake dhiki hizi zikufanye kuahirisha hali yoyote ya kiroho ambayo Mungu ameshaiachilia kwako. Dhiki isikukalishe chini. Katikati ya dhiki safiri. Wana wa Mungu, kuna mtu ninaongea naye. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo amesema ulimwenguni kuna dhiki, hakuficha. Unajua ukiambiwa barabarani kuna simba, ukikutana na simba unajua nilitarajia kukutana naye. Ukiambiwa barabara ina matope, ukikutana na matope wala ushangai. Maana uliambiwa barabara ina nini? Ina matope. Yesu amesema ulimwenguni kuna dhiki. Tukikutana na dhiki hatushangai. Kitu kinachokushangaza ni kile unachokutana nacho ghafla. Lakini kama tumeshaainishwa, mwalimu wetu ameshatuainishia kabisa kwamba okay, wakati mkitembea utakutana na 1 2 3. Tukikutana navyo sio jambo la kutushangaza. Ile itakushangaza sana kutembea mpaka mwisho na hujakutana na kitu hicho. Hivi jamani, kuna mtu anaongea naye? Bwana Yesu asifiwe. Kama nimekuambia ukipita hapa mpaka pale Kimandolo utakutana na 1 2 3, unajua utashangaa sana na utanifanya kuwa muongo kama utaona kile ambacho nimesema. Na Bwana akasema kwenye barabara ya kwenda mbinguni, amesema moja ya vitu tutakavyokutana navyo kuna dhiki. Itakuwa ni jambo la ajabu kwamba Bwana amenena na tutembee mpaka tufike mbinguni, hakuna dhiki tumekutana nayo. Dhiki isihamishe imani yako, dhiki ichochee imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usiache imani yako ikaparalyze wakati wa dhiki. Jipe moyo. Mungu asifiwe. Okay, sababu ya mateso ya mwenye haki. Tumeshaona dhiki ipo, mateso yapo, tena tumeitiwa hayo. Lakini ni vizuri uelewe, okay, kwa nini mwenye haki ateseke? Kwa nini mwenye haki ateseke? Sababu ya kwanza ni kwa ajili ya Mungu kukushape, kukutengeneza ufanane na anavyotaka ufanane.
Mungu hakujengi kiroho kwa mafundisho peke yake. Ana material nyingi za kukusaidia kujengwa. Na mojawapo ya material ni kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani nyumba inajengwa na tofali peke yake alafu mwanadamu anaishi? Kuna vitu vingi vinavyosababisha nyumba iwe nyumba. Na wewe mpaka ufanane na Mungu anavyotaka ufanane, ana vitu vingi anatumia kukushape, kukutengeneza ili uwe nyumba yake. Na moja ya kitu anachokitumia ni mateso. Haleluya. Kitabu kile cha waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 10. Sema mateso siwezi kuyakwepa. Haleluya. Nini unapitia saa hii? Changamka moyoni. Maana Bwana anajua unapitia wapi. Bwana aliona hilo pito hata kabla halijawapitwa kwako. Haleluya. Kabla halijakufikia Mungu alishaliona na alishajua utapitia hapo. Sababu ya kuteseka ni kwa ajili ya Mungu kukutengeneza. Kuna migongo mingine iliyoko kwenye mbao wakati ikinani, yule anayeranda akiona randa ipiti pale, inabidi asaidie randa na panga. Anaondoa kile kimgongo na panga, kimaliza anaranda. Alo, jamani, kuna mtu ninaongea naye. Chombo mpaka kiwe chombo cha kutumiwa kimepita kwenye process. Na kwa kweli hakuna chombo kinachotengenezwa kuwa chombo cha kutumiwa kisichoingia kwenye maumivu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kitagongwa misumari, kitafanywa 1 2 3 mpaka kikamilike. Na chenyewe kwa kweli kingekuta kinaongea, kingekwambia aisee, nimeteseka, mpaka unitumie kwa furaha, nimeteseka. Na ukweli mpaka uwe na ladha, watu wakikuona wanaenjoy, wakikuona wanasema haleluya, mtumishi wa Mungu huyu mpendwa. Ili chakula kinukie mezani, kinataabika jikoni. Wewe wakati ukikila unasema aisee, huyu mpishi wao. Lakini kiulize chenyewe wakati kikiwa kwenye sufuria, mpaka ukifurahia hapa mezani, chenyewe kimeteseka motoni kule. Mpaka ufike mahali umuone Mungu kwa mtu huyo. Mtu kuna mahala amepikwa, na wakati akipikwa kwenye hiyo sufuria, wewe ukuona, lakini utaona ladha yake pale mezani. Ili umle vizuri pale mezani, amepikwa jikoni kule. Sasa fikiria chakula kinatoroka sufuria, akitaka kiliwe. Msalimie mwenzako, mwambie kuna mambo mengine Mungu hawezi kukukamilisha usipokubali kuteseka. Na ngoja nikwambie ukweli, kwa kadri unavyokuwa chakula cha thamani ndivyo unavyopikwa kwenye moto mkali. Jamani, moto wa kutengeneza chai na moto wa kuchemsha nyama yote ni mioto, lakini uwezo wake unaweza ukatofautiana. Chai hata kuni chache tu zinaweza zikanani, lakini makande lakini hebu kunywa chai alafu kula makande, kipi kinashika tumbo? Hii kwa kadri unavyokuwa wa thamani, kwa kadri Mungu atakavyokuchukua katika uthamani, ndivyo uthamani unavyodai matengenezo makubwa, na matengenezo makubwa yanakutesa. Msalimie mwenzako, mwambie usikate tamaa unapopitia. Mwambie inajalisha kule mbele unaenda kuwa nani. Haleluya. Jamani, kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Kwa kadri ukuu unavyoongezeka, ukuu huongeza mateso. Kati ya mfalme ambaye Mungu Amesema habari zake kwenye Biblia na mpaka kwenye Agano Jipya ametajwa kama mfalme aliyependwa sana na Mungu ni Daudi. Lakini angalia, mfalme yupi alipita mapito magumu kabla hajakaa kwenye kiti kama Daudi? Wengine wote wanapakwa tu mafuta wanawekwa kwenye kiti moja kwa moja. Huyu anapakwa mafuta anapita kwenye mapito. Tafuta mfalme aliyehangaika kama Daudi wakati akiwa ameshapakwa mafuta. Hakuna mfalme aliyeteseka akakaa porini miaka mingi na akawa anakimbia kama swala porini kama Daudi. Lakini angalia, ndiye aliyekuwa na utukufu na ndiye ambaye Bwana alifanya agano naye, akamwambia katika wewe hutakosa mtu wa kukaa kwenye kiti changu milele. Lakini angalia mahali alikopitia. Pito lako leo linakuandaa kesho. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Inawezekana kuna Daudi yuko hapa anapita. Inawezekana kuna Daudi hapa yuko anaona kabisa kwamba sasa Mungu ndio future imepotea. Future haijapotea, ndio future inatengenezwa. Mungu asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie wakati Mungu akitengeneza ubaadaye wako, unaweza ukafikiri anakukomoa. Mungu asifiwe. Yaani unaweza ukafika mahali ukasema Mungu, hivi wewe Mungu kumbe ni mkatili hivi. Wala sio ukatili. Kila anachokufanyia yeye ndo anajua ubora wake. Mungu asifiwe. Unaenda kuwa chombo bora sana, lakini lazima kitengenezwe kwa ubora huo. Haleluya. Si unajua kuna madini yanaitwa madini ya chuma. Ndio yanageuka kuwa nini? Ndio yanageuka kuwa nini? Sema kuwa chuma. Okay. Ili yawe chuma, unafahamu prosesi zake. Mpaka ukute chuma iwe hivi. Iangalie chuma, iulize imepita wapi. Lakini unajua wewe saa ukiisimamisha tu ili isimamishe nyumba yako, unaisimamisha tu kirahisi, iulize ilikopitia. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kadri Mungu anavyokuandaa kwa jambo kubwa, kuna namna utaugulia kwenye moto kwa kiwango kikubwa. Lakini ni ili uweze kwenda kuwaimarisha wengine. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nilisema kitabu cha waraka wa Petro sura ya 5 mstari ule wa 10. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza. Nini anatafuta wakati wa kuteseka? Ni ili yeye mwenyewe aweze kufanya nini? Kututengeneza. Kwa hiyo kuna mateso mengine ni gereji ya Mungu. Msalimie jirani yako, mwambie kuna mateso mengine ni gereji ya Mungu. Kuna kitu Mungu anatengeneza wakati wewe unalia, Mungu anatengeneza kitu. Anasema ukishateswa kidogo Mungu atakutengeneza. Akishakutengeneza nini kinaendelea tena? Atakutengeneza. Na kukuthibitisha. Na kukutia nguvu. Hakuna upako bila mateso, kwambia ukweli. Kuna upako mwingine kabla Mungu hajauachilia unapita pembamba kwanza. Wana wa Mungu, kuna mtu ninaongea naye anasema yale mateso yanakutengeneza, cha pili yanakuthibitisha, cha tatu yanaleta nguvu za Mungu. Lakini wewe kwa nje au kwa muonekano unaonekana unateseka. Ndio maana kwa kweli saa nyingine Mungu atusemeshe tu saa tukiteseka. Kwa sababu wakati ukiteseka Mungu akikusemesha unaweza ukayafurahia mateso kulingana na kila ambacho mateso yamebeba. Mungu asifiwe. Kwa hiyo wakati Mungu anapotaka kutengeneza chombo chake kiweze kufaa kwa ajili ya utukufu wake, saa nyingine hata kileta darasani kama ninavyokufundisha hivi, huwa anakileta kwenye moto.
Huwa anakileta kwenye dhiki, huwa anakileta kwenye mateso. Lakini kule ndani yeye anajua nini anatengeneza. Kule ndani anajua nini anatengeneza. Mungu asifiwe. Sasa unajua anaweza akakutengeneza na akwambie kwamba anakutengeneza. Wewe unaona anakutesa, kumbe yeye anakutengeneza. Alo. Mungu asifiwe. Kitabu kile cha Zakaria. Zakaria sura ya 13. Ndani ya mateso Mungu anakuunda kwa mfano anaotaka uwe. Kuna matokeo Mungu anayatafuta saa wewe ukiteseka. Haleluya. Biblia inasema Zakaria 13 mstari wa 7 mpaka ule wa 9. Amka e upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu. Hapa unaamshwa nini? Upanga. Anasema amka e upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu, asema Bwana wa majeshi. Nani anaamsha upanga? Msalimie jirani yako, mwambie hivi unaelewa kitu mtumishi anaongea? Nani ameenda kuamsha upanga? Juu ya nani? Juu ya mchungaji wake na juu ya mtu ambaye ni mwenzake, sio juu ya adui yake. Lakini Mungu ndio anaenda kuamsha upanga. Anaambia upanga umelala sana, amka. Najua hili neno halitakubariki sana. Lakini ni moja ya kitu huwezi kukiepuka. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie mwenzako mwambie ni kitu huwezi kukiepuka. Kinachoonyesha ni kwamba anasema asema Bwana wa majeshi, mpige mchungaji, anaongea na upanga, na kondoo watatawanyika, nami nitageuza mkono wangu juu ya wadogo. So unajua hapo alikuwa anaongea habari za nani? Ulikuwa ni unabii wa Yesu. Ndio maana akasema inuka upanga juu ya mtu aliye mwenzangu, maana yake mwenye uungu kama mimi. Mungu asifiwe. Na unaelewa kabisa Yesu alipokamatwa nani alibaki? Wote walitawanyika, kila mmoja alikimbia. Saa ya mateso mpendwa, ukiona mtu yuko jirani na wewe mtukuze Bwana. Kwa sababu saa ya mateso, mateso yana tabia ya kuondoa watu. Dhiki ina tabia ya kuwafukuza watu kwenda mbali na wewe. Ukiona mtu amekushika mkono wakati wa kuteseka, mshukuru Mungu, maana ni Simoni Mkirene, Mungu amemuinua kwa ajili yako. Lakini wakati wa mateso, wakina Petro wanaweza wakakimbia, kila mmoja akakuacha. Na wengine hata wakajifanya hawakujui tena. Usiombe upanga unyanyuke. Ukiona upanga umenyanyuka, mwambie Mungu, niinulie Simoni Mkirene, mtu ambaye atanisaidia wakati wa kupita ili pito nitakalopitia. Na hasa kama hilo pito litachukua muda mrefu. Unajua mtu anaweza akawa na wewe na akakufariji wakati pito likiwa linaanza, lakini kwa kadri linavyoendelea, wengine mioyo yao inaweza ikafika mahali ikachoka. Kwa hiyo namna ya kukutia moyo ikawa ni ngumu tena. Ndio maana Ayubu alipokutana na yale mateso, wale ndugu zake wote walifika mahali wakawa kinyume chake. Hakuna hata mmoja aliyemtia moyo. Wote walimlaumu, wote wakamwambia umeficha dhambi, kuna mahali umeanguka.
Jamani, kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Anasema, nami nitageuza mkono wangu juu ya wadogo, hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakatiliwa mbali, nao watakufa, asema Bwana, lakini fungu la tatu litabaki humo. Nami nitalileta lile fungu, nitalileta fungu lile la tatu na kulipitisha kati ya moto. Nani analipitisha? Mungu mwenyewe. Na kulipitisha kati ya moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo. Wataliitia jina langu, nami nitasikia, nami nitasema, watu hawa ndio watu wangu, nao watasema, Bwana ndiye Mungu wangu. Anazungumza juu ya kundi la tatu. Anasema makundi mawili mengine yatakatiliwa mbali. Anasema kundi la tatu Mungu atalileta, na atakapolileta, kabla hajafunga nalo mkataba, kabla hajasema hawa ni watu wangu, na wao wakasema huyu ni Mungu wangu, anasema atawapitisha kwanza kwenye moto. Ule moto una kazi kuu mbili. Moja ni kuwasafisha, mbili ni kuwajaribu, kuwatest. Na ndio maana kuna watu wengine wakati wakipita wanaona wanafanya mtihani, wakati wakipita wanajiona wako darasani. Maana yake hilo pito limeruhusiwa. Na elewa pito la namna hii hakuna maombi ya kuliondoa, ila kuna neema ya kukusaidia kuendelea. Jamani, kuna mtu ninaongea naye, kuna mtu ninaongea naye. Ukishakutana na pito la aina hii, usiombe hicho kikombe kikuepuke, maana hicho kikombe hakitakuepuka. Kama akikumuepuka Yesu kwa maombi, hakitakuepuka wewe kwa maombi. Kuna mahali pengine ni lazima upite hapo, na Mungu anakupitisha hapo kwa sababu anajua usipopita hapo huwezi kuwa yule aliyetaka uwe. Na kitu anachosema hapa, anasema hao watu wakati wakiwa kwenye hiyo hali ya kupita kwenye moto, anasema wataliitia jina langu nami nitasikia. Kwa lugha nyingine ni kama anasema wakati ukiwa kwenye mambo magumu ndio wakati Mungu anataka asikie sauti yako mbinguni. Watu wengine ndio wananyamaza. Ukinyamaza pito litakuua. Wana wa Mungu, kuna mtu ninaongea naye. Ukinyamaza pito litakuchana chana. Linaweza lisikuue physically, lakini likaua mambo mengi sana kiroho. Mpaka ukitoka hapo hakuna kitu kiroho kinaendelea tena. Lakini Bwana anasema kwa kadri watakavyokuwa kwenye moto waliitie jina langu nami nitawasikia. Haimaanishi kwamba unapopita japo Mungu haondoi hakusikii. Anakusikia hata kama pito halijaondoka, Mungu anakusikia. Haleluya. Kitu ambacho Mungu anaachilia wakati unapolia mbele zake, anaachilia neema ya nguvu ya kukusaidia kuvuka kwenye hilo jambo. Yesu alipokuwa anakikabili kikombe, Biblia inasema kwamba akamlilia Baba, akamwambia Baba, ninaomba kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nipendavyo, ila kama upendavyo wewe. Unajua Biblia inasema kwamba akaendelea kuomba sana. Alipoendelea kuomba sana, kitu kilichotokea, malaika wakatoka mbinguni wakamtia nguvu, na kumwambia Mungu aliyemtia nguvu Yesu atakutia nguvu na wewe, hawezi kukuacha hilo pito likakuangamiza. Katikati ya hayo magumu kuna nguvu ya Mungu ya kukuwezesha kuendelea. Na ndio maana kuna umuhimu wa kuomba wakati ukiwa kwenye mambo magumu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema Bwana anakutengeneza. Anasema kama dhahabu inavyotengenezwa, anasema ndivyo Mungu anavyowatengeneza watu saa wakipita. Kama umevaa dhahabu, iwe ni ya pete, iwe ni cheni, iwe ni kitu, ni kidani, lakini iulize hiyo dhahabu mpaka iwe katika umbo hilo, inapita wapi?
Kwanza tu wakati dhahabu ikitenganishwa na madini mengine, maana mahali penye dhahabu, dhahabu inaweza ikawa imeshikamana na madini mengine. Ili ibaki piwa kama dhahabu, lazima kwanza iyeyushe kwenye moto ili ichujwe, itenganishwe na vitu vingine, ibaki dhahabu kama dhahabu. Wana wa Mungu, kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Haleluya. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro. Kuna mambo Mungu hawezi kukuamini kwanza mpaka amekupitisha kwanza. Kuna mambo Mungu hawezi kukuamini kwanza mpaka amefanya nini? Amekupitisha kwanza. Miaka ya nyuma kuna mambo nilipita nayo. Sio kwamba sipiti mpaka sasa. Maana Biblia inasema mwenye haki ana mateso mangapi? Mengi. Nilipita na mateso. Yale mateso yalikuwa makali. Nikaenda kwenye maombi kufunga na kuomba. Nikamwambia Mungu, niambie kulikoni hayo mateso. Kile Mungu alichonisemesha, niliahirisha maombi nikarudi nyumbani. Maana nilijua hapa hakuna namna ya kuomba ili kutoka. Kuna namna ya kuomba neema ya kusaidia niende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia nimeruhusu kulingana na kile unaenda kuwa kwa ajili ya watu wangu. Ngoja nikwambie, Mungu hawezi kukupa kuwa kiongozi wa watu kabla kwanza hujapita kwa namna fulani, ili kukujengea huruma kwa ajili ya wengine. Na nikwambie kweli, mtu yeyote ambaye hajawahi kupita mahali hana huruma ya kutosha kwa ajili anayepita. Moja ya kitu kinacholeta huruma ya Mungu kwa mtu ni mapito. Ukiona mwingine anapita pito unalopitia, lile pito linagonga kwenye moyo wako kama mkuki. Ghafla linakunyima raha, linakuingiza mbele za Mungu kutafuta uso wake, ili kutamani hilo pito limwachie huyo mtu. Na maana Biblia inasema kwa kuwa Yesu alijaribiwa, anawaokoa na wale wengine wanaojaribiwa. Sababu ya kuwaokoa ni kwamba na yeye alishaonja majaribu, alishaonja hayo mateso. Na ndio maana mtu pekee atakaye kuelewa sana mbinguni ukimwambia nateseka ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba anakuona ukiteseka. Lakini ameingia kwenye hayo mateso, anaelewa ladha ya mateso. Kwa hiyo ukimwambia Yesu niko pagumu, anaelewa pagumu panafananaje. Ukimwambia Yesu ninaumwa njaa, anaelewa njaa inafananaje. Alifunga siku 40, ana ladha ya njaa. Ukimwambia Yesu nimekataliwa, anaelewa maumivu ya kukataliwa, maana alikuja kwa walio wake, wala walio wake hawakumpokea, walimkataa. Kwa hiyo ukimwambia Bwana, ninaomba tu nitazame, ninapita kwenye hili pito la kukataliwa, kwenye ndoa yangu kukataliwa, kwa wakwe zangu kukataliwa, Bwana anasema ninajua mwanangu unakopitia, ninafahamu maumivu ya moyo ya kukataliwa, ninayajua. Hakuna pito ambalo Yesu hakuonja, na alionja kila pito kwa ajili yetu, ili aweze kutuokoa na kila pito tunalopitia. Wana wa Mungu, kuna mtu ninaongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie mapito mengine ni Mungu anakujengea huruma yake. Nazungumza na wewe juu kwa nini tunapita. Ni Mungu anakutengeneza. Mojawapo ya kitu anachotengeneza huko ndani ni huruma. Anakujengea huruma yake ili uweze kuhurumia uumbaji wake. Mungu asifiwe. Haleluya. Nimepata waraka wa Petro sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7.
Kuna vitu Mungu anatengeneza uko kwenye mkono wa Mungu. Wakati Mungu akikutengeneza, saa ingine matengenezo utafili maumivu. Utafili maumivu fulani. Lakini hayo maumivu sio ili kukumaliza, ni ili kukukamilisha. Kila mwanadamu amepungua kabla hajateseka. Nimesemaje? Yeah, onyesha kwenye Biblia. Kila mwanadamu ana upungufu fulani mpaka aingie kwenye mateso. Haleluya. Biblia inasema mnafurahi sana wakati huu. Okay, ngoja nianze mstari wa 5 utaelewa. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho maana yake wakati wa kuingia mbinguni. Alafu anasema mnafurahi sana wakati huu, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo. Sema kwa kitambo kidogo. Ikiwa ni lazima, sema ni lazima. Mmehuzunishwa na majaribu ya namna mbalimbali. Sema majaribu ya namna mbalimbali. Ikiwa ni nini, sema ni lazima. Unajua kitu ambacho ni lazima? Anasema kwa kitambo kidogo, kila mtu ni lazima apite kwenye majaribu ya aina mbalimbali. Hiyo ni lazima. Ndio maana nimekwambia mateso ni kitu ambacho hakiepukiki. Hakiepukiki. Ni lazima. Lakini Biblia inasema kila pito utakalokutana nalo limewekewa muda. Anasema kwa kitambo kidogo. Na Mungu hufanya hivyo ili tuweze kustahimili. Maana pito likikaa muda mrefu linatafuna maisha ya mtu aliye na hilo pito. Kwa hiyo Mungu huwa analiweka kwa kitambo kidogo. Sasa unaweza ukaniambia, mtumishi, mbona mimi nina mapito kuanzia nizaliwe? Tutakapoingia kwenye part 2 ndio utaelewa. Part 1 ni kwa ajili ya haki. Kila pito kwa ajili ya haki ni la kitambo kidogo. Kuna mtu ninaongea naye, sema kila pito kwa ajili ya haki limepewa muda wa kukaa. Ni kwa kitambo kidogo. Kwa kitambo kidogo. Haleluya. Anasema hiyo ni lazima. Mstari wa 7 anasema ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo. Sema imani yetu ina thamani. Watu wengi hawajui uthamani wa imani. Ili Mungu aiweze kuiweka imani sawa sawa, anaiingiza kwenye majaribu. Lengo ni kuijengea uthamani. Jamani, kuna mtu anaongea naye. Sema wakati Mungu akijenga uthamani wa imani, anailetea jaribu. Maana yake kitu kinacholengwa mojawapo wakati jaribu likija, inalengwa imani. Na kitu Mungu anachotengeneza kule ndani wakati jaribu likiitafuna imani ni kuijengea imani uthamani. Ile imani ikishaachana na lile jaribu, inatenda kwa viwango vingine. Elewa, mwanadamu hawezi tenda jambo lolote pamoja na Mungu nje ya imani. Na imani ili itende kazi lazima iwe imefikishwa kwenye viwango fulani. Na moja ya kitu kinachoimarisha imani ni pito. Lengo la pito sio kuidestroy imani, ni kuimarisha imani, ni kuijengea imani uthamani. Wana wa Mungu, kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema hiyo imani ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto. Tumeshaona kule kwenye kitabu kile cha Zakaria. Nini Mungu anataka aone? Anataka atengeneze muonekano wa kitu. Anasema ili kuonekane kuwa kwenye sifa Na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Anatengeneza vitu vingapi? Utukufu, sifa na nini? Na heshima. Kwa lugha nyingine ni vitu vitatu ambavyo Mungu anavitengeneza ndani ya mtu wakati akipita. Mungu anatengeneza utukufu, anatengeneza sifa, anatengeneza heshima. Lakini wewe unaona uko kwenye majaribu, lakini Mungu anaona kitu kingine kabisa. Pito likimalizika, muonekano wako kiroho unabadilika. Kimwili unaweza ukaonekana uko vile vile, lakini katika ulimwengu wa roho hauko vile vile. Katika ulimwengu wa roho Mungu anaona picha nyingine ambayo ndio alikuwa anaitarajia hasa kukupitisha hapo. Nazungumza juu ya kupita kwa ajili ya haki. Pito la haki sio kwa ajili ya kukuharibu. Pito la haki ni kwa ajili ya kukutengeneza. Na moja ya vitu Mungu anatengeneza huko ndani ni utukufu wake. Cha pili ni sifa. Ili uwe chombo cha sifa lazima Mungu akushape. Alafu akimaliza anaweka heshima yake. Mpendo, mpaka Mungu akuwekee heshima. Niheshimishe Bwana. Niheshimishe Bwana. Okay, anakuambia njoo, njoo chombo changu cha heshima, njoo. Ghafla Mungu usinitie majaribuni. Kuna majaribu, kuna maombi mengine Mungu hana shortcut ya kukupitisha, atakupitisha pale panapopasa ili ufanane na maombi yako. Wana wa Mungu, kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie ili uheshimishwe mbinguni huwezi kwepa majaribu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatengeneza utukufu, anatengeneza sifa, anatengeneza heshima. Nazungumza juu ya mapito ya mwenye haki. Haleluya. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Mpaka sasa bado unachukia mateso? Usichukie mateso, ila tafuta kwa nini yapo. Amen. Tafuta kwa nini yapo. Ukishajua kwa nini yapo, mengine utayavumilia tu, maana mengine hayaondoki mpaka yamemaliza kazi yake. Biblia inasema kwenye kitabu hicho cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Anasema maana dhiki yetu nyepesi. Kumbuka kule tulikotokea. Dhiki tumefanya nini? Sema tumewekewa. Na Yesu akasema ulimwenguni kuna nini? Kuna dhiki. Lakini anasema dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Ili utukufu uwe mwingi sana, huwezi kuepa kitu kinaitwa dhiki. Dhiki inatengeneza utukufu. Kumbuka kule kwenye kitabu cha waraka wa Petro kwamba Bwana anatengeneza utukufu, anatengeneza sifa, anatengeneza heshima. Na hapa anasema dhiki yetu nyepesi ya muda kitambo tu inatutengenezea utukufu uzidio sana. Kwa hiyo wakati Mungu akiachilia dhiki kupate, kuna utukufu anauandaa. Ni kama Mungu anaandaa chombo chake cha utukufu, anaandaa chombo chake cha heshima, anaandaa chombo chake kitakachokuwa sifa duniani. Kuna watumishi fulani nilikuwa nafuatilia mapito yao. Mengine ukiona mapito yao unaweza ukasema Mungu basi wacha awe hivyo alivyo.
Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nilikuwa nafuatilia mtu mmoja anaitwa Kenneth Hagin. Yule baba amekufa mara tatu akirudishwa. Mara tatu amekufa akirudishwa. Anakutana na vita ya kumuondoa uhai. Mungu anamwambia hujamaliza kazi, rudi. Lakini unajua ukiona neema aliyokuwa anatembea nayo yule baba, maana nafikiri sasa atakuwa labda amepumzika. Neema aliyokuwa anatembea nayo ni neema ya ajabu sana, lakini vita, shetani alitaka kumuua akiwa mdogo, akapatwa na ugonjwa ambao walimhesabia masaa ya kufa. Kwa neema ya Mungu, Mungu akamponya na ule ugonjwa. Adui akiishia hapo akaendelea kumfuatilia. Huwezi kuwa chombo cha heshima, huwezi kuwa chombo cha utukufu, huwezi kuwa chombo chenye sifa kwa Mungu kabla hujapita kwenye teso, kabla hujapita kwenye dhiki, kabla hujajaribiwa. Nipungie mkono kama kuna mtu ninaongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona majaribu mengine, wewe mwambie Mungu, hili jaribu limetokea wapi? Ni la haki, wewe lishangilie. Mwambie Mungu asante, maana likitoka hapa nitakuwa sifa, likitoka hapa halitaniacha pale nilikuwa, likitoka hapa Mungu nitakuwa mtu mwingine. Kwani Biblia inasemaje? Wakati Mungu akimuonyesha Yusufu ndoto nyingi nzuri, na akaona ndugu zake wakimsujudia, akaona mpaka nyota 11 na mwezi na jua vikisujudu. Unajua alikuwa anashangilia zile ndoto. Biblia inasema ili kutimia kile Mungu alichosema, ahadi ya Mungu ilimjaribu. Maana yake kuna majaribu yaliambatana naye, lakini ni kwa sababu ya utimilifu wa kile ambacho Mungu anaenda kufanya naye. Mpendwa, huwezi kuwa mtu mkuu kabla hujapitishwa. Huwezi. Na pito alichagui mahali pa kupita. Kumbuka pito la Yusufu lilipita kwa ndugu zake. Ghafla unaweza ukapita, ndugu hawakuelewi, ndugu wakikutazama wanakuona kama kinyaa. Unaweza ukafika mahali ukaonekana kama kituko katikati ya ndugu. Mpendwa, nakwambia ni kwa kitambo kidogo tu, ni kwa kitambo kidogo tu unapita hapo, lakini baada ya muda watakuja kusujudu wale mezani kwako. Nakwambia ni kwa kitambo kidogo. Wewe nikwambia, wakati ukipita Mungu akuviki heshima. Heshima unavikwa baada ya kumaliza pito. Kwa hiyo wakati ukipita unakuwa chombo cha kudharauliwa. Wewe nikwambia, wakati Bwana wetu Yesu Kristo akipita ili akakirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina lake kila goti lipigwe. Unajua aliwambwa msalabani akiwa uchi, akafungwa tu kinepi. Kila mtu anamwangalia na kumtemea mate wale ambao walikuwa maadui zake. Kila mmoja anamwambia uliokoa wengine, jiokoe mwenyewe. Kila mmoja anamtupia cha kumtupia. Lakini unajua wakati huo ulikuwa ni wakati wa kudhalilika. Lakini nakwambia baada ya siku ya tatu, mwanaume alipotoka kule, mwanaume ni mwingine. Bwana akamuinua akamtukuza kuliko vitu vyote. Msalimie mwenzako, mwambie hakuna sifa, hakuna utukufu, hakuna heshima bila majaribu. Bado unayachukia majaribu. Haleluya. Ulimwengu wa roho wakati ukipumua, unaweza ukapumulia mahali ambapo hukutarajia. Haleluya. Bii yake kwenye hicho ni kwa ajili ya kukamilisha. Nimekwambia kuna upungufu tunao mpaka tumeteseka. Haleluya. Kuna upungufu tunao ambao huo upungufu Mungu anaukamilisha wakati anapotupitisha. Kuna pito likimalizika, kuna hatua ya ukamilifu umeipiga. Kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 2 mstari wa 10. Biblia inasema, kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi waufikirie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Sema kumkamilisha. Sema kumkamilisha. Hii inaonyesha kwamba Yesu angerudi mbinguni bila kuteseka, kuna ukamilifu ambao usingeonekana kwake. Mungu asifiwe. Kuna kitu Mungu alikuwa anakamilisha ambacho alimwekea Yesu, ili akamilike kwenye hicho ilibidi ateseke. Kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wetu kwa njia ya mateso. Kumbuka ukamilifu unaozungumziwa hapa, Yesu hakuwa mwenye dhambi na hakufanya dhambi. Lakini kuna vitu ambavyo Baba alitaka avione ndani ya Kristo ambavyo kama asingeteseka asingefikia ukamilifu wa Baba yake. Na kama kiongozi wetu mkuu alipita kwenye mateso ili Mungu akamilishe kitu fulani, basi hakuna mtu atakayekuwa mkamilifu kwa Mungu bila kuteseka. Nipungie mkono kama nimeongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mahali Yesu alitakiwa akamilishwe kwa njia ya mateso, ni yupi mwingine atakamilika kwa Mungu bila kuteseka? Kama Mungu alikamilishwa kwa njia ya mateso, sisi wanadamu tutakamilikaje bila kuteseka? Mwanadamu ni dhaifu kabla hajapitishwa. Kuna vitu Mungu anaondoa. Saa ukipita, kuna vitu Mungu anaondoa. Halo. Kuna mtu ninaongea naye. Fungua kitabu kile cha waraka wa Petro. Petro ni mmoja kati ya watu walioandika vitu vya msingi sana kwa ajili ya kanisa pita kwenye hali fulani na sababu za kupita. Kuna ukamilifu Mungu anaupata au anautaka saa ukipita kwenye mateso. Biblia inasema, basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile. Kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na kitu gani? Na dhambi. Sema aliyeteswa katika mwili. Sasa angalia kitu ambacho teso linashughulikia. Kuna aina ya ukamilifu Mungu anashughulikia wakati mtu akiteseka. Kuna kitu Mungu anamwachanisha nacho mtu saa mtu akiteseka. Huwa kuna aina ya dhambi zingine hazimwachii mtu kwa haraka. Wana wa Mungu, kuna mtu anaongea naye, na ile dhambi sio kuachilia kwa haraka, lazima ikupitishe kwenye mateso. Na ndio maana ni vizuri tu saa nyingine umwambie Mungu, nisaidie niache hii dhambi kwa haraka. Kwa sababu kama Mungu anakutaka mbinguni na anaona kuna dhambi huwezi kuiacha, atakupitisha kwenye tanuru. Lengo ni kukutenga nayo. Anasema yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na nini? Na dhambi. Maana yake kuna dhambi ambayo asingeweza kuachana nayo mpaka ameteswa.
Kwenye Waebrania 12 anazungumza juu ya dhambi ituzingayo kwa upesi. Maanake ni dhambi ng'ang'anizi, iko pale kama kupe. Mateso ni kama ile dawa ya kupe. Kabla dawa ya kupe haijagusa kupe, kupe anaendelea kuwepo. Dawa ya kupe ikishagusa kupe, kupe anadondoka mwenyewe kutoka kwenye ng'ombe. Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ninaongea naye. Kwa hiyo kuna mambo mengine Mungu anatupitisha, lakini kwa lengo la kutukamilisha. Haleluya. Kuna mtu nimeongea naye mpaka hapo. Mungu asifiwe. Jambo la mwisho ni mateso yanayotokana na kambi ya shetani kuwa kinyume chako. Na mambo mengi ya kukusemesha kwenye hili, lakini kwa ajili ya muda tukusemesha hapo. Kuna mateso ambayo ni kambi ya kuzimu imeinuka kinyume chako kushindana na wewe na kukuletea aina ya maumivu au aina ya mateso ili kukuponza umkasirikie Mungu na uweze kumkufuru Mungu. Mungu asifiwe. Haleluya. Fungua kitabu cha Ayubu. Unapokuwa mcha Mungu na shetani anapoona kiwango chako cha kumcha Mungu kinamgusa Mungu, anatafutaga sababu ya wewe kuvunjika moyo na kumkatia Mungu tamaa. Wakati vita inapoinuka inasababisha mateso. Kuna mtu anapita kwenye mateso kwa sababu ya vita ya kiroho anayopita nayo. Sasa vita ya kiroho hailengi kukujenga, hailengi kukuinua, inalenga kukudestroy. Hakuna shetani atakuletea kwa ajili ya uzuri. Chochote shetani ataleta ni kwa ajili ya uangamifu. Anasema mwizi haji ila achinje, aibe na kuharibu. Ayubu ile sura ya kwanza. Kwa ajili ya muda tuanze ule mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe ukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyake alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Angalia mstari wa 11 ndio unaotaka uone. Lakini nyoosha mkono wako sasa uyaguse yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Kitu gani alikuwa anatafuta? Ugomvi wa Mungu na Ayubu utokee. Anamwambia kaguse mali zake uone kama hamjagombana. Kwa lugha nyingine ni kama alikuwa anampambanisha Ayubu na Mungu. Kwa hiyo vita shetani aliyoileta kwa Ayubu, lengo lake ni kudestroy maisha yake kiroho, ni kuharibu mahusiano yake na Mungu, ni kuondoa mahusiano ya Ayubu kwa Mungu. Kuna mtu ninaongea naye, kuna mtu ninaongea naye, na ile vita ilipita maeneo fulani ambayo kwa kweli ni maeneo nyeti, maeneo nyeti. Ile vita ilipita kwenye uchumi, kasukasuka uchumi, kaweka uchumi wake hapo chini.
Anamwambia wewe kaguse uchumi wake uone kama hata kukufuru mbele za macho yako. Kwa hiyo hii ni vita inayokuja, inaumiza, lakini lengo lake kubwa ni kukuondoa usoni pa Bwana, ni kukuondoa kwenye uso wa Mungu. Na hii ndio vita unatakiwa kuwa makini nayo sana. Vita yoyote inayokuondoa kwenye uso wa Mungu lazima uwe makini nayo sana. Kuna mtu ninaongea naye, ngoja turudi tena kwenye ile sura ya pili. Utaona shetani anarudia sentence ile ile. Sura ya pili mstari wa 4 na ule wa 5. Anasema shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote alionayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Angalia, anarudia sentence ile ile, lengo akufuru. Amepitisha jaribu la kwanza. Jaribu la kwanza lililenga uchumi, akapiga uchumi wake ukalala flat. Alikuwa ni tajiri mkubwa sana, ghafla hana kitu mkononi. Unajua, katikati ya hiyo vita shetani aliuzika sana, maana alitarajia Ayubu aanze kuporomosha vitu kwenye moyo wake, kwamba Mungu, kama mimi ni mtumishi wako, kama mimi nafanya 1 2 3 kwa ajili yako, kwa nini kiuchumi unifikisha hapa? Kama Mungu niko partner na wewe, unajua kabisa ukihitaji kitu kwangu huwa sikuzuii, kwa nini hali iendelee hivi? Unajua ndicho kitu alitarajia kwa Ayubu. Ayubu kitu alichosema, Bwana amenipa, Bwana amechukua, jina lake libarikiwe. Hicho kitu kilikuwa kama mkuki kwenye kifua cha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua akaenda kwenye familia. Unaelewa kabisa moyo wa mzazi na watoto umekaaje. Akaenda kwenye familia, piga wa kwanza mpaka wa mwisho. Mpendo, soma kitabu cha Ayubu, lakini omba kisikutokee. Katika watu wote waliopita pagumu, Ayubu ni mwanaume. Nakwambia ukweli, ni mwanaume wa shoka. Kama kuna mtu alitakiwa afe ghafla kwa pressure, ilikuwa ni Ayubu. Wewe kwa siku moja huna kitu, kwa siku moja huna watoto, kwa siku moja huna wafanyakazi. Maana wote waliokwenda kuchunga wote waliuawa ili mifugo ichukuliwe, maana walikuwa wanatetea mifugo. Anapona mmoja tu anasema nimepona mimi peke yangu, mimi tu kukuletea habari. Kwa hiyo wakati wa kuzika ana mazishi ya watoto wake, ana mazishi ya wafanyakazi wake. Na wakati wa mazishi saa hiyo hana hata cha kuweka mezani kwa watu, maana kila kitu kimechukuliwa. Watu ambao walikuwa wakienda kwa Ayubu wanasema tunaenda kwa tajiri wa hili eneo. Ghafla wanaenda mahali ni kama wanaenda kwa fukara fulani. Alafu bado wanasema jina la Bwana libarikiwe. Hivi mwana wa Mungu, kuna mtu naongea naye? Kuna mtu naongea naye? Ni mateso kwa ajili ya vita. Adui anapoibua vita, ndani ya vita kuna kuteseka. Alipoona pito la kwanza halijamletea matokeo, ikabidi arudi kwenye pito la pili. Akamwambia pito la kwanza halijaleta matokeo, njoo kwenye pito la pili. Mtu anaweza akatoa vyote kwa ajili ya uhai wake, lakini sasa turudi, nenda kwenye mwili wake, ngozi kwa ngozi, nenda kwenye mwili wake, gusa maeneo mawili, gusa mfupa, gusa nyama, naye atakukufuru. Anachotafuta ni Ayubu ataongea nini.
Unajua ni kama yuko pale kwenye kinywa cha Ayubu, anasubiria lile neno lile amwambie Mungu, umeona? Kwa hiyo yuko pale anatafuta tu Ayubu sentence gani ataenda nayo ili ampandie Mungu kwenye madhabahu yake, amwambie si nilikwambia, si nilikwambia, si nilikwambia. Atukuzwe Mungu kwa ajili ya moyo wa Ayubu. Maana katika yote hakuna mahali alimpa Ibilisi nafasi hata nukta moja, hata yodi moja ya nukta. Shetani hakupata cha kwenda kusema kwa Mungu kwa ajili ya Ayubu. Kila mahali alifungwa magoli ya kutosha, kila mahali alimpiga bao za kutosha. Msalimie mwenzako mwambie mtandike shetani bao za kutosha. Unajua, nafikiri aliondoka pale akiwa na haya ya uso, aliondoka pale akiwa mnyonge sana, aliondoka pale akiwa mdogo kama Piriton. Lakini angalia Ayubu anateseka. Ayubu ana maumivu, ana maumivu ya kupotelewa na kila kitu, ana maumivu ya magonjwa ambayo yako kwenye mwili, majipu yanatumbuka na inaonekana yale majipu yalienda yakagusa nyama, yakagusa na mfupa. Na ili aguse mfupa lazima yawe kansa. Hivi kuna mtu naongea naye? Na hizi ile ilikuwa kansa. Inatumbuka tu, ikitumbuka linatokea likidonda liduara mkubwa namna hii, likitumbuka mahali pengine liduara mkubwa namna hii, likitumbuka liduara mkubwa namna hii, linakula mpaka kwenye mfupa. Mwanaume akafika mahali sijui kama alikuwa anaweza akalala, maana kila mahali ni majipu. Nafikiri alifika mahali akawa anajifunga kanga tu, maana akivaa nguo zinashikana na mwili kwa sababu ya usaha. Mama na yeye akafika mahali akasema, ah, mume wangu imetosha, huyo Mungu mtukane. Kumbuka sio yeye anaumwa, lakini amefika mahali na yeye amechoka kuosha vidonda. Unajua Ayubu alifika mahali akabaki mwenyewe, hana watoto, watoto wameshakufa, mke hayuko upande wake, marafiki zake wote hawako upande wake, amekaa mwenyewe, hakuna faraja mahali popote. Ulishawahi kuona pito la aina hiyo? Yaani huna mtu anayekwambia jipe moyo, Mungu anakupenda. Unajua hata hiyo neno tu hamna. Sio marafiki, sio mke, sio ndugu, sio jamaa. Na adui yuko anatega sikio. Unajua alikuwa around, yuko pale anatega sikio mpaka Ayubu alipomaliza lile pito, hakupata neno hata moja la kwenda kushtaki, hata moja. Biblia inasema katika mambo yote adui hakumwazia Bwana kwa upumbavu. Yaani sio tu kuongea, hakuwaza. Ase kuna watu wenye level zingine mpendwa. Kuna watu ni level zingine, mwambie mwenzako kuna watu ni level zingine. Mpendwa, ufiwe tu na mtoto wako mmoja. Panauma eh? Sio mmoja, 10. Ukubakishiwa hata wa kukubembeleza. Na wakati ukiwa kwenye maumivu makali ya kufiwa, makali ya kupoteza uchumi, makali sana kwa ajili ya mazingira ya familia, ghafla unashangaa mwili umekamatwa. Huna hata ndururu ya kwenda hospitali. Sema mateso ya mwenye haki ni mengi. Sema mateso ya mwenye haki ni mengi. Kwani Ayubu alifanya dhambi gani? Hakufanya dhambi yoyote, alikuwa mwenye haki. Mpaka Mungu anasema umemwona huyo Ayubu, mtu mwelekevu anayejilinda na dunia pasipo mawaa. Umemwona, lakini angalia maana anapitishwa. Atukuzwe Mungu. Nimekwambia pito la kitambo kidogo. Sema dhiki yetu ya kitambo kidogo inatutengenezea utukufu uzidio sana. Unajua ile dhiki ya kitambo kidogo, baada ya dhiki angalia utukufu Mungu aliyokwenda kumpa. Mungu alienda kumheshimisha Ayubu mara mbili kuliko mwanzo. Mungu asifiwe.
Sema pito linalotokana na vita ya kiroho. Kwa hiyo kuna watu wanateseka kwa sababu kuna vita ya kiroho iko kwa siri kwao. Elewa, Ayubu hakujua chochote kinachoendelea. Hakuna mahali Mungu alimwambia shetani amekuja kwangu. Ilikuwa ni vita ya kiroho inayoendelea ambayo Ayubu hajui kwamba ni vita ya kiroho. Ndio maana kabla hujaanza kuomba, soma kwanza ulimwengu wa roho. Haya mateso yametoka kambi ipi? Kama ni shetani ameyaleta, mpendo ya shetani huwa hatuvumilii. Haleluya. Ila kama yametoka kwa Mungu kwa ajili ya utukufu na kukutengeneza, hayo huwa hatupigani. Maana hata kupigana utapata matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Kwa hiyo wakati mtu anapokuwa amekamatwa kwenye ulimwengu wa giza, amekamatwa na mamlaka ya kuzimu, mmoja kinachoweza kutafsiri kwamba umekamatwa au hujakamatwa ni mateso. Tumalizie kitabu cha Naum. Nazungumza juu ya mateso ya mwenye haki. Siku nyingine nitazungumza juu ya mateso ya asiye haki. Maana kama kuna mateso ya mwenye haki, pia kuna mateso ya mtu asiye na haki. Haleluya. Haya ni mateso ya mwenye haki ambaye anapita kwa sababu ya haki yake. Kuna saa shetani anakukasirikia, na akikukasirikia anatafuta mahali pa kukuumiza ili utaabike na kuteseka. Neema ya Mungu ikutetee kwenye kila vita iliyoko sirini usiyoijua. Bwana Yesu asifiwe. Na leo na dakika chache tutaenda kuomba juu ya vita iliyoko sirini kwenye eneo lako la kiuchumi, eneo lako la kifamilia. Hata kama haijaanza kuapia. Unajua kuna vita haijaapia lakini mikakati imeshawekwa. Yaani ni mambo ambayo hayajatokea lakini tayari yako mezani kwenye utekelezaji kutoka kwenye kambi ya shetani. Ni vizuri kuwahi kuzuia kuliko kutibu madhara. Kitabu cha Nahumu sura ile ya kwanza mstari wa 9 mpaka 13 tukamalizia hapo. Dalili ya mtu aliyeshikiliwa katika ulimwengu wa roho. Kama nafsi yako imeshikiliwa katika ulimwengu wa roho, moja ya dalili ni kuteseka. Na haya mateso huwa hayaondoki mpaka huyu mtu amefunguliwa kutoka huko. Ndo wale ambao wana mateso ya muda mrefu sana yasiyo na mabadiliko. Nimekwambia kama teso la mwenye haki limeruhusiwa kimungu ni la kitambo kidogo, lakini kama ni kifungo cha kipepo unaweza ukateseka miaka mingi sana mpaka kifungo kimeondoka. Kama teso limeletwa na kifungo, teso haliwezi kuondoka kabla kifungo hakijaondoka. Wana wa Mungu, kuna mtu ninaongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Nahumu ile sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka ule wa 13 tukamalizia pale. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Kwa maana wangawa kama miiba iliyotatana na kunyweshwa kana kwamba ni katika kunywa kwao, wataliwa kabisa kama mabua makavu. Hapa anaongea juu ya maadui. Maadui wanaweza wakawa wengi sana ili kuendelea kusimamia mateso yako.
Ametoka mmoja kwako aniaye mabaya juu ya Bwana, atoaye mashauri yasiyofaa kitu. Bwana asema hivi, ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa, naye atapita kwenda zake. Ingawa nimekutesa, sintakutesa tena. Angalia mstari wa 13. Na sasa nitakuvunjia nira yake, nami nitakupasulia mafungo yako. Nitakuvunjia nira, nitakupasulia mafungo. Maana yake kilichosababisha yale mateso ni nira na vifungo vilivyokuwa kwa huyu mtu. Mungu asifiwe. Okay, Yeremia 30 mstari ule wa 8. Anasema, na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitavunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatakutumikisha tena. Anasema nitakomesha mateso, hayatainuka mara ya ngapi? Mara ya pili. Ili Mungu akomesha haya mateso, anasema nitaivunja nira, nitaondoa mafungo, maana yake nitakupasulia vifungo. Na vifungo vikiondoka na nira zikiondoka, ni nukta kwa mateso, hayataendelea tena. Kwa hiyo kuna watu wanateseka kulingana na mahali walikofungiwa. Ndio maana kwa kweli deliverance ni muhimu sana. Ashukuriwe Mungu aliyetupa siku ya Alhamisi. Deliverance ni muhimu sana. Kuna watu hawawezi kuwa tofauti mpaka Mungu amewatoa mahali walipowekwa. Na mafungo yakishaondoka na nira zikiondoka, anasema utumwa na wenyewe unaondoka. Kwa sababu utumwa ndio unaoleta mateso yaliyopo. Anasema wala wageni hawatakutumikisha tena. Na kwa sababu utumwa utaondoka na mateso yatafanya nini? Yatafika mwisho, hayatainuka tena mara ya pili. Ukiona jambo linaondoka na kurudi, linaondoka na kurudi, linaondoka na kurudi, lina kifungo mahali, lina nira iko mahali. Mpaka hicho kifungo kiondoke, mpaka hiyo nira iondoke, ndio hayo mateso yatakoma. Shalom kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akujalie neema ya kutolewa kila mahala ambapo walikufunga, ili kukozi mateso yako ya muda mrefu. Na tuendelee kuiombea Alhamisi. Mungu asifiwe. Adui anaielewa Alhamisi vizuri. Nilikuwa naongea na mmoja ambaye walikuwa wamemtesa, kwa neema ya Mungu kupitia hizi Alhamisi Mungu akamsaidia. Bado walikuwa wanamfuatilia fuatilia, wakamwambia usije ukaenda ibada za Alhamisi. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua adui ameimaki ibada ya nini? Ya Alhamisi. Na Mungu akujalie neema. Chochote ambacho ni mkono wa shetani kukutesa, Mungu akavunje hicho kitu katika jina la Yesu. Kila kilichokuunganisha na mkono wa shetani ili kukutaabisha, Bwana akakate hicho kitu kwa moto wake katika jina la Yesu. Sijui unateseka kwenye kona ipi, lakini kuna mateso mengine ni adui ameinjinia, ni adui ameyatengeneza. Simama kwa miguu yako. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neema yako iliyoko juu yangu. Asante maana umesema na mimi juu ya mateso mengine sikwepi, Maana ni kwa ajili ya utukufu, ni kwa ajili ya sifa, ni kwa ajili ya heshima ulioiweka mbele yangu. Lakini mengine ni vita tu. Ninaomba rehema zako, naomba huruma zako juu ya yale mateso ambayo ninateseka kwa ajili ya vita, na yale mateso ninayoteseka kwa ajili ya uovu wangu au uovu wa visasi. Ninaomba rehema zako, ninaomba huruma zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia rehema Bwana, mwingi wa rehema, mwingi wa huruma, mwingi wa fadhili, wewe ambaye umejaa neema, ni rehemu e Bwana, nihurumie e Bwana, njoo kwangu e Bwana, ninyooshee mkono wako ukakomeshe mateso yangu, yasiinuke mara ya pili. Yale yanayotokana na adui yakomeshe e Bwana, yakomeshe e Mungu wangu, nitetee e Bwana, mtetezi wangu uko hai, utasimama kwa ajili yangu. Simama e Bwana, usikae tena mpaka mateso yatakapokoma, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote kilichopangwa kwenye madhabahu ya kuzimu, kwenye malango ya giza, ili kuniharibu, hata kama havijanifikia, lakini viko mezani na wameshapanga, wameshaweka mkakati, kwa jina la Yesu ninatamka kwamba hivyo vitu havitafanikiwa, havitakuwa kwenye uchumi, kwenye afya, kwa familia, kazini kwangu, kwenye biashara yangu, havitakuwa, havitasimama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi malango ya kuzimu, changanyikiweni, changanyikiweni, ninawachanganya, ninawaharibu, ninawaangamiza. Mipango yenu juu yangu haitakuwa, haitafanikiwa. Ninawaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mlikoifungia kwa vifungo vyenu, kwa nira zenu, ninaamuru kila kifungo katika kwa jina la Yesu. Kila nira vunjika kwa jina la Yesu. Kila kifungo pasuka kwa jina la Yesu. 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 Kila nira vunjika kwa jina la Yesu. Kila kilichokuwa kinakuunganisha na kuzimu, ili kuteseka kwako, ili kuumia kwako, ili kutembea kwenye dhiki za mateso kulingana na kuzimu inavyotaka uteseke, ninatamka hicho kifungo kiharibike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakababo sesete sheke bobosoto. Kila kinachokuunganisha na kuzimu, kila kinachofanya kuzimu ikufuatilie, kila mahala ambapo kuzimu ilishaweka kifungo, ili hicho kifungo kiwe taabu yako, kiwe mateso yako, ile nira inayokufunga iwe imetoka kwenye misingi ya visasi, iwe imetokana na kuzaliwa kwako, iwe imetokana na laana iliyoko kwenye kizazi ulikozaliwa, ninatamka utengo nayo kwa damu ya Yesu. Kelele. Kelele. Kwa moto wa Mungu, Mungu anavunja hizo nira. Kwa moto wa Mungu, Mungu anaharibu hizo nira. Kwa moto wa Mungu, Mungu anaharibu hivyo vifungo, na mateso yasiinuke tena. Nifuatilie tena maneno haya kwa ajili ya muda. Sema, Bwana Yesu, naomba neema yako juu ya yale yote ambayo yanaruhusiwa kwa ajili ya kutengeneza heshima, kwa ajili ya kutengeneza utukufu, kwa ajili ya kutengeneza sifa, kwa ajili ya kuniimarisha na kunikamilisha. Hayo e Bwana, ninaomba rehema zako na ninaomba neema yako ya kutambua, na nipe uwezo wa kusimama Ili niwe kile chombo unachotaka niwe. E Bwana, ninakushukuru maana hutaniacha wala hutanipungukia, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Karibu kae. Kuna mambo mengine hatutayachokoza saa hii kwa ajili ya muda. Ndio maana nataka nimwombe Mungu atusaidie. Ibada mbili ni nzuri, lakini zinanyima vitu fulani. Wale ambao wame experience ibada ya pili, Mungu huwa anajifunua kufanya mambo kuliko ibada ya kwanza kwa sababu ya muda. Haleluya. Jumapili ijayo tutakuwa na ndoa, na kwa sababu ya hiyo ndoa hatutakuwa na ibada mbili, tutakuwa na ibada moja. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa na ibada moja itakayoanza saa 2. Karibu Pastor.